A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'an na leo tunaingia Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas imeteremka Maka na ina aya 4. Min maqasidi sura, na makusudio makubwa ya kuteremsha Suratul Ikhlas, tafarrada Allahu, ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala bil uluhiyya, kwa uungu wake, wal kamali, na sifa za ukamilifu, wa tanzihuhu anil waladi wal walidi wan nadhir, na kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mtoto na mzazi na mfano. Ni kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uungu wake na ukamilifu wake na kumtakasa kutokana na kuwa na mtoto na mzazi na mfano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, sema ya Muhammad, huwa Allahu, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahadun, ni mmoja. Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kustahiki kukusudiwa katika shida zote za waja. Allahu As-Samad, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anastahiki kukusudiwa katika haja zote za waja. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana yoyote mwenye kufanana naye, wala hakuna yoyote mwenye kufanana naye. Qul, sema ya Muhammad ayuha rasul, huwa Allahu, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahadun, ni mmoja. Almunfaridu bil uluhiyya, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpweke katika uungu wake. La ilaha ghairuhu, hakuna Mungu asiyekuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, as-Samad, ndiye mwenye kustahiki kukusudiwa na waja katika shida zao zote. Huwa sayyidu alladhi, ni bwana ambaye intaha ilaihi suudada fi sifati alkamali waljamali, ndiye ambaye umeishia utukufu katika sifa zote za ukamilifu na uzuri. Alladhi, bwana ambaye tusmadu ilaihi alkhalaiq, humtegemea kwake viumbe wote, hutegemea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala viumbe wote katika haja zao zote. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Alladhi lam yalid ahadan, ambaye hakumzaa yeyote. Walam yalidhu ahadun, wala hakuna yeyote aliyemzaa yeye. Fala walada lahu, kwa hivyo hana mtoto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala walidun, wala hana mzazi. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana yeyote aliyefanana naye. Walam yakul lahu mumathilun fi khalqihi, wala hana mfano wa yeyote katika viumbe vyake alivyoviumba. Katika mafunzo ambayo tunapata katika Suratul Ikhlas ni ithbatu sifati al-kamali lillahi, ni kuthibitisha sifa zote za ukamilifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanafi sifati naqsi anhu, na kupinga sifa zote za upungufu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Suratul Ikhlas maudhui yake na makusudi yake ni kuthibitisha sifa zote za ukamilifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila sifa ya ukamilifu basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anastahiki sifa hiyo, na kila sifa ya upungufu basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakasika nayo na amepikana nayo. Kwa tafsiri hiyo, kama kuna swali unaweza kuweka chini hapo. Mpaka wiki ijayo. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.